Unaweza ukawa eneo lakini ukawa unamwamini mtu fulani. Uko nyumbani kwako unaiamini madhabahu. Kwa nini? Imeteuliwa kukuongoza. Utafanikiwa katika njia hizo. Lakini kama uko nyumbani una madhabahu 6, huwezi kufanikiwa. Una madhabahu 7, huwezi kufanikiwa, kwa sababu hujatumwa uzijenge madhabahu. Wewe umetumwa kuiamini madhabahu. Fundi ndo anaweza akajenga hii, akajenga ile, akajenga ile, lakini wewe umetumwa kuiamini madhabahu. Ndiyo maana unatakiwa uwe na kiongozi anayekuongoza kwenye madhabahu. Sasa watu wanaishi maisha ya shida kwa sababu kila unayemuona leo yuko pale, kesho kule, kesho kutwa kule. Na wengine wanaanza kudiriki kuona kama kuzichambua madhabahu. Halo? Mnaelewa ninachokisema? Yaani mtu anakuwa na madhabahu 7, ana madhabahu 8, ana madhabahu 5, ana madhabahu 3, ana mababa wa kiroho 20, ana mababa wa kiroho 5, ana mababa wa kiroho 4. Yaani mtu kama huyo sio rahisi kufanikiwa, kwa sababu hakuna kitu kinachokulinda wewe na kukuongoza. Kwa hiyo miti ilitaka kiongozi. Baadhi ya miti iligoma, ikasema sisi hapa tumepewa na Mungu, mimi hapa nimeoteshwa na Mungu, niko salama, siwezi kuacha kutoa mafuta yangu niliyopewa na Mungu kwa ajili ya wanadamu, nirudi nikaanze kupiga kelele huku na kule. Unajua ile miti iliyokuwa imejua kusudi la Mungu kuiweka mahali, ilisimamia lile kusudi. Si mnaelewa? Yaani kuna mti ambao ulisema mimi nimepewa mafuta, leo nikawe mzabibu. Mimi nimekuwa mwembe, leo nikawe mpera. Kwa sababu ukianza kuongoza unaingia kwenye himaya zisizo. Na miti ilisha prove kwamba sisi tuna kiongozi, ndio maana tupo. Bwana asifiwe. Asa binadamu ndio leo akiwekewa kiongozi hapa anaanza kuangalia huyu sio sahihi. Yaani yeye anachagua, anachambua, anaangalia na tabia. Lakini wakati huo huo ana shida za kutosha na Mungu hajajibu. Mungu anasubiri utulie, useme kiongozi wangu ni mahali fulani, Mungu akuhudumie kupitia kiongozi.